Masala, je, kila ambacho kwamba ni asset, sio mali, yani ni mali asset, sio mnaita hivyo? Ndio tunaye profesa hapa Binginab. Kila asset ya lazimu kutolewa zaka. Mimi ninazo ndege karibu, nina jeti zangu, nina Air Concorde zangu karibu ya 6 namna hii. Kuna ya kutaka kwenda Amu, kuna ya kutaka kwenda zako Dubai. Ni maneno tu, sio kanena yao kana kule ustadhi, kumbe kweli. Inshallah. Sawa. Ndege senti ni mtezo, ndege moja ukimiliki ile karibu kumiliki matatu 100 hapa, urongo zaidi. Haya, sisi kama bei yake huitaya tu. Je, sasa zile ndege zile zikipitiwa na mwaka zina zaka? Na majumba mimi nina ma estate nimejenga. Sikizeni kwa makini. Nina ma estate nimejenga, kila estate, kila jumba lina, yani kama ile liko tower, kila jumba moja lina magorofa karibia 30 na nina ardhi watu ipigania kila siku. Ardhi yenyewe wathi yake ni takriban ni bilion na bilion. Tuko? Je, kipita mwaka ina zaka? La, zote hazina zaka. Kitakachozalishwa na kile ndicho tutakiambia. Kikiwa ntasa hakuna. Sasa wewe una estate hakuna hata moja ilokodishwa baada ya huduma na yani mimi tena ntole tena KRA watataka kila mwaka wayu umekodisha au kukodisha. Lakini Mungu la, ukikodisha lile pato utakalopata sasa ndio tolea. Tuko kwa hiyo wanazuoni wametofautiana katika zaka. Kuna wanazuoni wamestiki kwamba Mtume ametaja kila aina ya mali, na watu walikimiliki majumba, Mtume hakusema zaka za manyumba. Watu walikimiliki ardhi, Mtume hakusema zaka za ardhi. Leo kuna wanazuoni wasema ni lazima utoe zaka za kuku. Una kuku wa kufuga wewe, watolee zaka. Wakati wa Mtume alikuwa kwa kuku, utolee mayai pia. Sisi tukwambia kile ukipatacho katika uuzaji wa kuku chikipitikiwa na mwaka toa. Kile ukipatacho katika uuzaji wa mayai chikipitikiwa na mwaka toa. Kile ukipatacho katika kucollect katika zile matatu chikipiti, lakini matatu kama matatu haina zaka. Ndege kama ndege haina zaka. Gari kama gari haina zaka. Sijui nyumba kama nyumba haina zaka. Kile kitokacho katika ile nyumba ndio utaweza kuitolea zaka. Tumefahamu vizuri hapa jamanini? Tumefahamu vizuri? Sio wewe mwambie mtu bwana, hii ardhi yako umeitolea zaka. Hakuna ardhi, hakuna zaka za ardhi. Zaka ziliyoko ni kitakachotoka kwenye ardhi. Umemtia makulima ni makulima, hukulima chochote la, hakuna. Sasa ardhi ketizie tu, mimi huizengelea bei na yulake pia hiyo ni imekuwa tena ni income tax. Wajua, wata niwaambie lengo na shabaha ya zaka kwamba wale maskini waona kwamba wewe una income. Sasa watu wameniona mmejenga majumba tele, lakini hawayaona wapangashaji. Hata wale watu watakuwa wakinisikitikia, sio maskini mmejenga majumba lakini hakuna tena. Wengine watakufa, ona ya kuje pale ile majumba yana jini yale. Kuna mahala mimi nimewahi kwenda mahala, jamaa akanambia, ustadhi, hakuna atakaye kukodisha. Kaambia wewe nipe mimi moya, flati moya, watu watakuwa wao wenyewe. Ah, watu naenda kuna jini. Kaambia watu na mimi nitaketi nao. Mimi nitaketi na majini. Sasa wewe unioche, nipe mimi keti. Ah, inshallah ustadhi. Umeona? Wewe mwenyewe wasikiliza itikadi za watu. Maskini kuna majumba, wewe ukipita Mombasa utaona majumba mengi lakini hakuna mpangishaji hata mmoja. Sasa tumwambie yula kwa na miskini uweshe na mlinzi, manake ukiatawazi kesho ukiwata kwa hakuna mlinzi, madirisha yote kesho jamaa atakuwa amekwenda nayo. Sasa yeye majumba empty na mlinzi yuamlipa, kisha tumwambie na Mwenyezi Mungu akwambia toa. Ah, kuumizano wako.
Maana hata sisi watu hatumlaumu, tutamlaumu leo useme hatoi zaka, atoe kwa nini sasa? Nyumba ungia popo akitoka, toe zaka za popo. Huyu ana ardhi hakuna chochote kiliwekwa, hupata mimi na ndege, ndege hazisafiri ziketizie kama sasa yao. Wenye mabasi wangapi? Wenye mabasi yamesimama tu, tuambie atolee na zaka. Ya zaka za nne, wenda kashika ule aliwasimamisha. Wenye mahoteli hawafanyi kazi, ni hayo saa 2 usiku ufunge hoteli, hawafanyi. Mwambie bwana, vipi mara hii hakuna zaka? Mwambie mara hii kuna curfew. Huko sasa Mwenyezi Mungu pia yeye ni mwadilifu jamanini. Naam.